Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza pande zote mbili, mfuko wa afya Zanzibar na wa taifa. Na pongezi hizi tu si kwa wao, ni pongezi hizi tunazipeleka kwa viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuhakikisha mifuko yote hii miwili ipo inadumu na mpaka sasa hivi ipo katika hali ya usalama, na tuendelee kuidumisha mifuko hii. Pia vile vile nazidi kuwapongeza tena kwa kutoa mashirikiano makubwa kwa ZSSF, kuwapa zile taratibu ambazo kuhakikisha mfuko wetu mpaka leo kule Zanzibar unaendelea kudumu, na tumefurahishwa sana, na leo wenyewe tumejionea ambapo walipoanza na mpaka sasa wamefikia. Kwa kweli tulipitia na changamoto kubwa sana. Kitu chochote ambacho kinapoanzishwa kinakuwa kinaleta ugumu, lakini kila kikiendelea kinazidi kukua. Tunawapongeza sana na tunaomba sana muendelee zaidi kutufahamisha na kutuongoza kufikia yale malengo ambayo tunayoyatarajia. Pia vile vile napenda pia vile vile kuhakikisha kuendeleza utaratibu wa kufuatilia baadhi ya vituo vile ambavyo vilivyoko watu wetu ili kuepusha zile udanganyifu ambazo zilizopo. Pia vile vile tujitahidi kufanya mafunzo kwa kushirikiana Zanzibar, mfuko wa afya Zanzibar pamoja na mfuko wa tusikae tu kungoja, yani tuweke utaratibu, pengine baada ya miezi 6 au miezi 3 mnakutana ili mnafanya maneno yao. Na pia vile vile napenda nichukue fursa hii kuwapongeza. Mmezungumza hapa kuna changamoto nyingi sana za udanganyifu ambazo zilizojitokeza, lakini mmejitahidi kuzitatua. Tumeona hapo kuna baadhi mliongea, kuna wanachama wanaichukua kadi wanampa mtu mwingine, lakini mmeliona na mmelitatua. Au kuna nyingine kuna baadhi ya vituo vya afya vimefanya udanganyifu, tumeona kuna baadhi ya kadi mmezizuia na kuna vituo vya afya mmefungia. Nawapongeza sana kuhakikisha mnafanya kazi kwa uadilifu.
Mfuko wa ZHSF ukistawi na sisi utatuwezesha pia kufanya vizuri bara, kwa sababu ina maana kwamba hawa wanaokuja kutibiwa huku mfuko utaweza kuwalipia. Na kama mfuko usipoenda vizuri itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Mgonjwa ameshafika Muhimbili, ni lazima apate matibabu. Sasa hiyo inaweza ikaenda ika create burden baadaye kwa serikali na kwa mfuko. Kwa hiyo nafikiri atakuwa mnapokea mapendekezo mengi kutoka kwa ZHSF, mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, lakini nataka tu nikwambie kwamba tuko pamoja na yanayotokea huko na huku pia yanatokea. La kwanza, mfumo wa bima ya afya. Mfumo wa bima ya afya Tanzania bara na Zanzibar unafuata nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya kutokuchangia kwa wale ambao hawana uwezo, kwa sababu tunafuata shirika la kazi duniani ILO Convention 102 ya mwaka 1952 imesema mfuko wowote unaoanzishwa ni lazima kuzingatia vigezo hivyo. Kwa hiyo katika hivyo vigezo mfuko wa pensheni au wa bima ya afya lazima uwe na ufuate hizo nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni nguzo ambayo ni ya wengi ambao hawana uwezo, ni nguzo ya kutokuchangia ambayo ama inalipiwa kwa kodi au wahisani au mchanganyiko wa hiyo. Na katika hiyo nguzo ya kwanza kuna inawezekana ikawa wanasema in kind or in cash, yani ikiwa na maana kwamba kuna wengine labda huduma za chanjo zinatolewa bure, wengine ndo kama hivyo wanalipiwa hela alafu wanakwenda kupata matibabu. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni nguzo ambayo wanasema ni mandatory contributory, yani ni nguzo ambayo ni kuchangia kwa lazima, yani ukishawe kupata ajira kwa mujibu wa sheria unatakiwa uchangie ule mfuko. Lakini nguzo ya tatu ambayo sasa ndo unakuta kuna ZHSF, kuna NHIF huko, lakini na nguzo ya tatu ni nguzo ya hiari ambayo ni supplementary. Hii ndo ile ambayo waheshimiwa wabunge hapa mnafikiri mnaweza mkawa mko kwenye hilo fungu la kuchangia kwa hiyo supplementary, labda Baraza la Wawakilishi limewatengeni fungu kwa ajili ya wabunge kupata matibabu, lakini pia ndo vifurushi mbalimbali vinapitia humu. Na hata swali ambalo mliuliza kwamba watakuja wachezaji wa nini, wote wanaingia kwenye mfumo wa supplementary. Kwa hiyo hiyo ndio nguzo tatu ambazo nilitaka nizisemee. Lakini la pili, mheshimiwa mwenyekiti, ambacho nilitaka nikielezee kwa ujumla, tumeongelea swala la investment, la uwekezaji. Pia swala la uwekezaji una kanuni zake, wanasema investment principles.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko tano. Ya kwanza ni safety. Yaani kila shilingi unaipokea kama mchango ni lazima ibaki kama shilingi. Usije ukawekeza mahali ambapo ile shilingi ikapungua. Kwa hiyo safety ndio ya kwanza, principle namba 1. Lakini principle namba 2 ni liquidity. Yaani ni kwamba ile pesa inapohitajika kulipia huduma ipatikane. Na ndio hapo unakuta tofauti ya mifuko ya bima ya afya na mifuko ya pensheni. Kwa sababu dhima au liability ya mifuko ya afya ni short term. Yaani mtu amejiunga leo, kesho kaugua apate matibabu. Lakini kwa mfumo wa pensheni mtu anaingia na miaka 25, atafanya kazi miaka 35 ndo anafika miaka 60 ndo anaanza kupata ile huduma. Na unakuta kwenye mfuko wa bima anaingia mwezi huu, amechangia, mwezi ujao ameumwa yeye na wategemezi wake. Kwenye pension ni yeye peke yake mpaka atakapostaafu, akistaafu analipwa pensheni yeye. Kwa hiyo unakuta dhima ya mifuko ya bima ya afya ni dhima ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima uwekezaji uwekezwe katika maeneo ambayo yataleta ile pesa, yatazaa lakini yalete ile pesa kwa zinapohitajika. Lakini namba 3 ni yield, kwamba kila anapowekeza ni lazima izae. Kumbuka huyu mtu anachangia kwetu sisi hapa bara anachangia 6%, mwajiri 3% na mtumishi 3%. Lakini atakwenda kutumia zaidi ya kile alichochangia. Kwa hiyo lazima uwekeze mahali ambapo patazaa. Na sasa panazaaje? Sisi kwa mujibu wa regulator anataka izae zaidi ya risk free. Risk free ni hizi treasury bills na bonds. Kwa hiyo hatifungani, hawala za hazina, zile ndo wanaziita kama risk free. Kwa hiyo ukienda kuwekeza kwenye kitu kingine chochote nje ya hicho, ni lazima kwanza kikupe sawa na ile risk free, alafu kuwe na risk premium. Kwa maana hiyo, kwa mfano ukiangalia kwa mfano juzi minada mitatu iliyopita, hatifungani ya miaka 25 ilikuwa inatoa 13.5%. Kwa hiyo ni lazima ukawekeze kwenye ama 14% au zaidi, kama unaenda kuwekeza labda kwenye jengo au kwenye kitu chenye muda mrefu. Naona kwa muda mfupi zinacheza kwenye 8%, 9%. Kwa hiyo sasa at least uweke kwenye fixed labda deposit ya 10%, 12% na kadhalika. Kwa hiyo hiyo yield ni muhimu sana ili sasa uweze kufikia hizo huduma. Lakini nyingine ni diversification ambayo ndio risk management, ambayo huwezi kuweka mayai yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo una diversify. Hata kama ni fixed deposit utaweka kwenye mabenki tofauti tofauti, ili benki moja ikienda under, at least uweze kurecoup your investment. Although sasa hivi kuna huyu DIB ambaye ni Deposit Insurance Board ambaye inakusaidia kurecoup hiyo hela yako hata kama benki inakufa na kadhalika. Lakini nyingine ya tano ni socio-economic utility, ambayo hii ndio inakwenda kwenu waheshimiwa wabunge, kwamba unapowekeza ni lazima kuwe na huge multiplier effect kwenye ile jumuiya inayozunguka. Kwa hiyo ukiona kwa mfano ZHSF imekwenda kuwekeza kwa mfano kwenye vifaa tiba kwenye kile kituo cha afya, pamoja na kwamba kitasaidia wanachama wa mfuko wa ZHSF, lakini hata wananchi wengine kama ni MRI imewekwa pale, hata wananchi wengine watafaidi. Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo vinawekwa kwenye uwekezaji. Kwa hiyo namna yote ile unavyokwenda kuwekeza. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukuta uwekezaji wa social economic utility usiwe na return kubwa kama ya fixed deposit. For instance, fixed deposit inakupa 13%. Lakini unaweza kwenda kuwekeza mahali panakupa 10%, but pana huge multiplier effect kwenye ile jamii. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanasaidia sana mfuko uweze kuwa himilivu. Lakini kwa upande wa udanganyifu kwa kweli tumepiga hatua kubwa kwa kutumia mifumo sasa imesaidia sana sana mfuko kuweza kukabiliana na udanganyifu. Kwa hiyo kwa mfano hata kwenye usajili kama mtu ametumia jina ambalo silo au ameweka mwenza, tumefanya interoperability na taasisi mbalimbali. Taasisi inayotoa vyeti vya ndoa, vyeti vya uzazi, taasisi ya NIDA ambayo sasa ukiingia kama taarifa zako zinatofautiana pia inafanya usipate huduma. Lakini pia katika kila hatua sasa hivi tunakuta kwamba tunaweza tukamtambua yule anayepata huduma. Hatujafika kote kwenye hiyo. Mwanzoni ilikuwa ni labda unapata biometric unapoingia kumuona, unapojisajili, lakini sasa tunakwenda na utaratibu wa kuwa na biometric kwenye kila hatua ya huduma. Hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa imetokana na sababu kwamba unakuta mtu anajua mimi naumwa ugonjwa labda nitatibiwa kwa milioni 2, anatafuta mtu ambaye ana kadi, anamuelezea ule ugonjwa, anaweza kumpa 100,000 au 200,000 au hata 50,000.
Anaenda naye kwa daktari, anamuelezea ule ugonjwa na ameweka kidole chake, then maabara anaenda yule mgonjwa wa ukweli. Anachukuliwa vipimo. Kwenye pharmacy anaenda yule wa ukweli. Sasa hivi kukabiliana na hiyo tunaweka katika kila point ya service ili kuona kwamba kweli kama ni huyo basi aendelee kupata. Kwa hiyo kwa kipindi hiki Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeokoa zaidi ya bilioni 35 kwenye masuala ya udanganyifu, lakini vile vile zaidi ya vituo 35 vimefungiwa kwa ajili ya masuala ya udanganyifu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na mahusiano mazuri sana. Hata mfumo wa uchakataji, kuna wakati nilikuwa nakwenda Iringa, timu yangu, director wa ICT yuko pale ataelezea kidogo, walikuwa nakuta wataalamu wa ZHSF wako pale. Kwa hiyo tumeshirikiana sana kwenye maeneo ya mfumo. Kwa hiyo tunavyozidi kuimarisha mfumo wetu, tunaamini pia na mfumo wa ZHSF utaendelea kuimarika.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya